Unakwambia hiyo ni ishara ya kwamba kuna shetani anakuvutia chini, lakini unajilazimisha kutembea. Huyo shetani sasa umemshinda, achana naye, nyosha miguu yote, nyosha mabega yote, kwa sababu sasa umekuwa kiumbe kipya. Na ndio maana unapookoka lazima wakuseme umefauka, kwa sababu lile jiwe uliokuwa umefungiwa chini linakuwa limekatika bila kujua. Kwa sababu mpaka ule mwendo mnaokwendaka, maana kuna kitu, kuna nguvu inakuvuta bila wewe kujielewa. Sasa sisi unapokuja hapa kuokoka, tunakata lile jiwe.
Amen, amen.
Maneno tunayoyahubiri yanakata lile jiwe.
Amen, amen, amen.
Maombi tunayosema omba yanakata lile jiwe. Haleluya.
Amen.
Kule kuongea neno ambalo kila linalokutoka, wokovu ukiingia lazima uanze kukupimisha kila neno unaloongea. Shwari mtu wa Mungu, kabla hujajibu unasema huyu ananichukuliaje? Shwari mtu wa Mungu, shwari swaiba, nipe tano, mambo vipi? Poa brother, poa, poa mshikaji. Sema hii kama kawa kama dawa. Wokovu unakuondoa kwenye makundi ya zamani automatically. Na unapokuondoa lazima watu wao waanze kukupania. Sasa unaliingia nini? Sisi jeuri yetu ilikuwa ni kampeni tulio nayo. Tukisema kama kawa kama dawa, nipe tano, nipe tano, usinizingue, poa poa, shwari, basi poa, basi poa. Wokovu hauna poa poa, my dear. Wokovu na ndio au hapana. Wokovu na sawa. Na hata usipojitangaza kwa ndugu zako kwamba sasa nimeokoka na nategemea Mungu tu, ukiondoa poa poa, shwari shwari, Twitter Twitter, urembo urembo, ukishaondoa tu utaanza kuona ndugu zako wanaanza kukuchukia, kwa sababu walitegemea katika kutembea kule ndio utapata maraya, utapata wanawake, utapata wanaume. Sasa mtu gani sasa hivi unategemea nini? Mikono haurembui, midomo hauropoki, hauongei, midomo yenye mitego. Asante, asante kaka. Yaani naona tu ni jitu ambaye unaongeaga kama kuna faida utapata, utaipata kwa sababu kuna biashara mtafanya au kazi mtafanya. Hauongei kwa sababu pia mnaweza mkachanganya na mahusiano kwa namna moja ama nyingine. Yesu asifiwe. Wokovu ambao vitu vya zamani utakuwa unapambana navyo muda mrefu kuja kufutika kichwani mwako, ni rahisi vitu hivyo kukudhuru na kukurudisha nyuma. Na ndio maana mashauri ambayo huwa tunashauri wengi mnaookoka siku za mwanzo, usiokoke wakati bado malengo yako yako juu ya gari uliyotaka kuja kuwa nalo, nyumba ya umeme au ya rangi uliyotaka kuwa nayo. Unajua hata utakapoendelea siku nyingi sana, wokovu kabisa kabisa hautakupatia nyumba nzuri na ya umeme kama unavyofikiria. Wokovu kwa kadri utakavyozidi kuwa vizuri, ndivyo utakavyokuwa unakuweka sehemu ambayo si ya kifahari sana, lakini wenyewe utabaki kuwa fahari yako. Yaani unakuta unapoishi sio pa kifahari sana, nyumba unayolala sio ya kifahari sana, nguo unazovaa sio za kifahari sana, chakula unachokula sio cha kifahari sana, lakini hakuna mwanadamu anayekula vyakula vya kifahari, anayevaa mavazi ya kifahari, aliye na gari la kifahari, ambaye hana adabu kwako. Ndio maana mara kadhaa nimeambia, maisha sio unamiliki nini, Maisha ni unafanya nini ili watu wakuheshimu na.